Niweze kumtendea mema. Anaambiwa kwamba hakuna, lakini kunaye mmoja anaitwa Mefiboshethi ambaye ni kiwete.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na Daudi anasema kwamba huyo kiwete ni yeye ninataka. Anatuma simba, ingia katika Lodeba uniletee huyo kiwete, huyo ni yeye, niko na haja na yeye siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nikitazama ninaona kwamba Mefiboshethi alikuwa amesahaulika, amekaa pale katika mji wa Lodeba, anauliza ni mpaka lini Mungu? Nimekaa ya maisha ni mpaka lini?
Yes.
Wakati wazazi wangu walikuwa hai, nilikuwa ninakula, ninakunywa, nilikuwa naishi maisha ya kifahari, lakini sasa sina wa kitu, sina wa kumtegemea. Nitakaa huku mpaka lini? Nitakaa huku mpaka lini Mungu? Lakini Biblia inasema siku ya Mefiboshethi ikaweza kufika na Daudi akaweza kutumana ili Mefiboshethi atolewe Lodeba.
Yes. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na unapata katika maisha yetu, wengine wetu kuna janga zilitokea ndani ya maisha yetu na tukaenda mji wa Lodeba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine tulipoteza wazazi, maisha yetu yakaingia Lodeba. Wengine tukapoteza mme, maisha yetu yakaingia Lodeba. Tukapoteza wake wetu, maisha yetu yakaingia Lodeba. Wengine tulijifungua watoto na hawakuweza kukaa, wakafariki, maisha yetu yakaingia Lodeba. Wengine tulifungua biashara lakini zikaingia Lodeba. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo nimekuja kukwambia ni wakati wako wa kukumbukwa, wakati wa kibali umeweza kufika.
Amen.
Sasa na Mungu amekukumbuka leo hii. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mungu anasema kwamba aniletea huyo ambaye hajui kunena, huyo ni yeye ninataka. Aniletea huyo ambaye hajui kuimba, huyo ni yeye ninataka.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sitafuti mtu ambaye ako qualified. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aniletee hata huyo mlevi, huyo ni yeye nitakayetumia.
Yes. Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo nimekuja kukunenea, ndugu yangu, nimekuja kukunenea leo hii, lazima maisha yako yatoke Lodeba.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mimi sitaki kujua umekaa Lodeba kwa miaka ngapi, lakini asubuhi ya leo nimekuja kukutangazia, lazima utoke Lodeba, because this is your season of favor and the Lord has remembered you.
Yes. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lodeba, mahali ambapo watu hawaheshimiki wanaishi kule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu ambao wamezunguka kwa madaktari, maisha yakaingia Lodeba, wanauliza Mungu, mpaka lini? Nimezunguka kwa madaktari lakini sijapata solution.
Yes.
Maisha yako yanaingia Lodeba. Asubuhi ya leo nimekuja kukunenea, maisha yako hayatakaa Lodeba tena. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ndoa yako haitakaa Lodeba, huduma yako haitakaa Lodeba.
Yes.
This is your season of favor.
Yes. Amen.
Wakati wa kibali. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kufika leo hii kwenye umefika, Mr. Steven, ni kibali cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ni wengi, Pastor Wilson, mlianza nao huduma the same kama hii, lakini wakafunga. Kufikisha huduma kwa miaka 2 ama 3, hiyo ni kibali cha Bwana.
Yes. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hauwezi chukulia kama ni kawaida. Wengine walianza wakiwa na vyombo vikubwa kuliko ambavyo uko navyo, lakini bado wakafunga.
Yes.
Lakini wewe ulipiga gharama mpaka ikararuka na bado uko hapa. Hiyo ni kibali.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maisha yetu hayataingia Lodeba.
Mm.
Mtu ainue mkono aseme, maisha yangu hayatakulia Lodeba, maisha yangu hayatakaa Lodeba.
Mm. Maisha yangu haitakuwa Lodeba.
Leo hii ninatoka Lodeba katika jina la Yesu Kristo.
Maisha yangu haitakaa Lodeba. Leo hii natoka Lodeba. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mfalme anasema, anaambia Siba, je, kunaye mmoja? Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
Wanasema na Siba anamwambia hayuko Jerusalem, hayuko Samaria na hata Judea, lakini ako Lodeba.
Mm. Mm. Mm.
Hey.
Yes. Eh.
Nikiangalia naona Lilian ni kama Siba aliambia Daudi anaishi Lodeba, Mephibosheth ako Lodeba, pengine ambia watu wa Lodeba hatuna haja nao.
Mm. Achana eh. Uh-huh.
Enda unitafutie mwingine huko Bethlehem.
Mm.
Teremka Bethlehem, ingia hapo Judea, ingia na hapo Samaria, uniletee mtu ambaye amevalia suti vizuri, mwenye si kilema, mwenye hana kichwa mbaya.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Eh.
Mwenye akishika microphone watu wanajazwa na roho.
Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Enda uniletee mtu ambaye amefunga tai vizuri, amenyorosha suti vizuri.
Mm. Mm.
Lakini mfalme Daudi anamwambia, huyo ni yeye ninataka.
Mm.
Hiyo kilema ndio ninataka.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na wakati Mungu ako na haja na wewe, angalia qualification zako.
Mm. Ah ah. Eh.
Anakutaka jinsi ulivyo.
Yes.
Ikuwe mnene, ukuwe mwembamba, ukuwe mrefu, ukuwe mfupi, anakutaka hivyo hivyo.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kwa sababu ya nini?
Amen.
Wakati wako umefika.
Mm.
Mateso ambayo umepitia yamefika mwisho.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm.
Na wakati siku yako itafika, Mungu haulizi mwanadamu ruhusa.
Amen. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haulizi mtu yoyote ruhusa kukubariki.
Uh-huh.
Ai. Bwana Yesu apewe sifa.
Uh-huh. Amen.
Siku yako ikifika, imefika.
Yes.
Na mlango ambao Bwana amefungua
Yes.
Mm.
hakuna mtu anaweza kumfunga.
Amen.
Amen. Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Na asubuhi tumeona kwamba akisema atakubariki, atakubariki.
Amen.
Mm.
Hakuna atakayezuia.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na nikakuwa nasema kwamba mimi Mungu anaendelea bado kufungua faili. Siku yenye faili yako itafikiwa pap, hakuna mtu mwenye atazuia na ataweza kuruka hiyo faili ataenda faili nyingine.
Mm. Mm. Uh-huh.
Mungu si confused.
Yes.
Mungu wetu hayuko confused.
Uh-huh.
Akifikia faili yako Mr. Steven, hakuna mtu atazuia kukubariki.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na siku ya Mefiboshethi ilipofika, hapo ndiyo mfalme alisema niletee huyo sasa, niletee huyo Mefiboshethi.
Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm.
Amen.
Amen.
Lodeba si mahali petu. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
Wengine wetu tuliachwa na wachumba wetu, maisha yetu yakaingia Lodeba, tukawa tunamulilia Bwana, tunamuuliza haya mateso ni mpaka lini?
Mm. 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 Mm.
Nitaendelea kukaa hivi mpaka lini?
Mm.
Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukwambia ni wakati wako wa kukumbukwa sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wako wa kukumbukwa.
Amen. Eh.
Najua sijakuja kunena na kila mtu, lakini nimetumwa kwa ajili ya mtu mmoja.
Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii ujumbe ni ya mtu mmoja ambaye amekaa Lodeba kwa muda mrefu sana, na asubuhi ya leo Bwana amenituma kwa ajili yako.
Amen. Mm. Mm.
Nikwambie ni wakati wako wa kutoka Lodeba. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Jana nikakuwa ninaongea na rafiki yangu pale pale kwa kanisa. Akaniambia kuna mama rafiki yake amekuwa akimwambia, sasa mzee wangu huwa analewa, anapata pesa mzuri, lakini yote anapeleka kwa pombe, yote anapeleka kwa pombe.
Mm.
Nitafanya nini aweze kubadilika? Huyo msichana akarudi akaambiwa, mama akamwambia, wewe ngoja tu, endelea kumuita Bwana. Na sasa siku moja huyo mzee mtoto wake akarudi akagonjeka.
Mm.
Mtoto wake kugonjeka akapelekwa hosi huku St. Anthony.
Mm.
Akarudi akaandikiwa dawa ambayo ni expensive na anafaa atumie for 2 years.
Mm.
For 2 years. Hiyo dawa ni expensive. So atafanya nini? Ikakuwa lazima tu huyo mtoto, sijui alikuwa na shida gani ya kichwa, amepigwa scan ako na shida ya kichwa, so kwa mwezi anatumia pesa mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo mama tu akaendelea tu kumlilia Bwana, akaendelea kumlilia Bwana.
Amen.
Ule mzee unajua alikuwa anapata pesa, Anapeleka kwa pombe yote, anapata pesa anapeleka kwa pombe. So mama ako pale nyumbani, kazi ni kushinda akiombaomba majirani.
Mm.
Lakini tangu ule mtoto aliyakuwa ameambiwa anunuliwe dawa na ni dawa expensive kila mwezi, yule mzee alirudi akabadilika. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amina.
Akipata pesa, badala ya kupeleka kwa pombe, anaipeleka hospitali, ananunua dawa.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Baada ya miaka 2 yule mzee akakuwa amereform. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amereform na saa hii anasema kwamba sisi ndoa yetu ni mzuri, tunafurahia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile unasema sijui I'm happily married ama nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Mm.
Ndio hiyo. Saa hii wanafurahiana vizuri sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio ninasema kwamba wakati wako wa kukumbuka ukifika ni hivyo.
Amen.
Yule mzee alikuwa anapata pesa yote anapeleka kwa pombe, lakini Mungu akajua nitatumia huyu mtoto huyu, akitumia pesa yote baada ya kupeleka kwa pombe anaipeleka kwa hospitali.
Mm.
Baada ya miaka 2 huyu mzee atareform. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Na yule mzee wa leo hata hoji hata pombe, hata alisahau mambo na pombe.
Amen. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Season of favor, wakati wako wa kukumbukwa. Mungu anaweza tumia njia yoyote mama. Mungu anaweza tumia njia yoyote.
Mm.
So huyo mzee, Mungu alitumia huyo mzee.
Mm.
Bwana Yesu apewe, mtoto akagonjeka, dawa expensive, ndio huyo mzee aweze kureform. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Pengine alijua huyu nikimvunja mguu bado ataendanga tu hivi, atakuwa anaenda na crutches kukunywa pombe.
Amen.
Lakini sasa akajua sasa solution ni nitatumia huyu mtoto.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitamuua, lakini at least atakuwa anatumiwa, ananunuliwa dawa kwa miaka 2. Huyo mzee akareform. Sasa akunywe pombe, hata alisahau mambo na pombe.
Mm. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. A season of favor.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ni wakati wetu wa kukumbukwa kama Kingdom Witness.
Mm.
Ni wakati wetu wa kukumbukwa tena.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm.
Huenda kwenye ambapo tulitoka, tuliacha maisha yetu yalikuwa yameingia Lodeba.
Mm. Mm.
Tunajiuliza tutaanza gani? Which direction are we going to follow now?
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Tukakuwa tuko confused, hatujui twende left ama right. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Hivyo ndio tuliingia Lodeba.
Amen.
Lakini asubuhi ya leo Bwana amenituma Kingdom Witness.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Yes.
Amenituma nikuje niwaambie ni wakati wenu wa kukumbukwa.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ni wakati wenu wa kukumbukwa.
Amen. Mm.
Lodeba si mahali penu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na wakati ambapo unakumbukwa, kuna neema ambayo inaitwa remember.
Mm.
Remember me.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Locate me, remember me.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Wakati wa Mephibosheth ulipofika, he was located, he was remembered.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Na anarudishwa katika nyumba ya mfalme tena.
Amen. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu siku yake ilikuwa imefika, na siku yako mpendwa ya kukumbukwa itakapofika, hakuna mtu ambaye atakayezuia.
Mm. Ah.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu ambaye atakayezuia.
Mm.
Kingdom Witness, siku yenu ikifika, hakuna mtu ambaye atakayezuia.
Yes.
Amen.
Amen. Eh.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Mefiboseth akatolewa Lodeba, akaletwa tena katika nyumba ya mfalme.
Mm.
Yes.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na
Amen.
Amen.
ukiendelea kusoma unaona mpaka anajiita mimi sistahili, mimi ninakaa mbwa ambaye amekufa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amekaa huko mpaka amejidharau, haoni yeye, haoni kama anafaa, anajiona yeye ananuka.
Mm. Yes. Mm.
Haleluya.
Mm.
Lakini siku yake ilipofika, na Daudi anasema niletee huyu ambaye ananuka, huyo ni yeye ninataka, huyo mwenye ananuka ni yeye ninataka.
Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Wakati wako wa kukumbukwa utakapofika, Mungu ataangalia kitu chochote. Mungu hataangalia hata elimu yako.
Mm. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Atakukumbuka jinsi ulivyo, hivyo hivyo ulivyo Mr.
Mm.
Steve, hivyo ndio Bwana atakukumbuka hivyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wetu hata biashara zetu ziliingia Lodeba.
Amen. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
Unakaa huoni customer, umekaa siku mzima huoni customer, umefungua ya matunda, matunda inaharibika, mnarudisha kwa nyumba mnakula.
Mm. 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 Yes.
Unajaribu ya nyanya, nyanya zinakaa zinunuliwi, unarudisha kwa nyumba mnazikula.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Yes.
Amina.
Hiyo ni kumaanisha ni Lodeba.
Amen. Mm.
Unapata pesa lakini zinaenda tu, haujui vile ambavyo zinapotelea.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni maisha ya Lodeba.
Amen. Mm.
Asubuhi ya leo Bwana anasema lazima utoke Lodeba.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Amen.
Lazima maisha yetu yatoke Lodeba.
In
Mm.
Huko si kwetu,
Jesus' name. Eh.
Yes.
Lodeba si kwetu.
Mm.
Mm.
Kuhangaika huko ni Lodeba,
Mm.
Yes.
lazima tutoke Lodeba.
Amen.
Yeah.
Kama unaamini na mimi tuseme amen.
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 Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine walijifungua watoto na hata hawakutoka nao watoto pale hospitalini.
Mm. Mm.
Mtu akaingia kwa depression.
Mm.
Mtu ameingia kwa depression. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Hii ni maisha ya Lodeba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
This is a season of favor.
Mm.
Wakati wa favor, wa kukumbukwa.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mm.
Makao ni wakati wa kibali, makao iweze kukumbukwa tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Na ukiendelea kusoma hapo mstari wa 6, basi Mefibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Na ndio inasema mstari wa 8, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Mm.
Vile tumesema Mefibosheth alikaa mpaka akajidharau, ni nini umeona kwangu mimi, mbwa mfu kama mimi?
Amen. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pastor, unaona vile mbwa inanukaga, mbwa ambayo imekufa vile inanukaga.
Mm.
Sasa Mefibosheth alikuwa amejidharau kiwango hiki, anaona ni nini umeona kwangu mimi, mimi mbwa mfu kama mimi.
Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo favor ya Mungu iko juu yako, tunaambiwa kwamba kuna restoration.
Mm.
Amen.
Mm.
Kuna restoration.
Sure. Yes.
Amen.
Tumesoma hapo mstari wa 7 inasema Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli.
Mm.
Haleluya.
Amen.
So kuna restoration.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Restoration. Chochote ambacho ulipoteza kuna kurudishiwa.
Mm. Amen.
Chochote ambacho ulipoteza ukaingia Lodeba kuna kurudishiwa.
Mm. Mm. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hicho ambacho sijui kama ni kazi. Wengine wetu tulifutwa kazi tukaingia Lodeba, lakini Biblia inasema kwamba kuna kurejeshewa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kurejeshewa kilicho chetu.
Amen. Mm. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kile ambacho tulipoteza na tukaingia Lodeba, ni wakati wetu wa kurudishiwa katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Amen.
Kingdom Witness, chochote ambacho tulipoteza ni wakati wetu wa kurudishiwa katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Sijui ni nini ambazo umepoteza.
Mm.
Wengine tulipoteza amani, ni wakati wa kurudishiwa.
Mm.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Wengine tuko katika ndoa lakini hatuna amani.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Lakini ni wakati wa kurejeshewa kilicho chetu.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati wa kurejeshewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Lakini ukisoma katika ni 1 Samuel chapter 30 inasema kwamba
Mm.
Daudi wakati ambapo alirudi huko Ziklag akapata kwamba mji umetekwa nyara, vitu zake zimechukuliwa, wake wake, watoto wake, mali zake zimechukuliwa.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Akaweza kumlilia Bwana na kumuuliza Bwana, je, nikilifuata hili jeshi nitawapokonya?
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Mm.
Amen.
Na Bwana akamwambia, kwa hakika ukifuata utaweza kurejesha kilicho chako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Mm.
Amen.
Amen.
Mimi kwamba Bwana akishasema amesema.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Akisema utarejeshewa, utarejeshewa.
Yes.
Na asubuhi tumesema kwamba Mungu si mwanadamu akasema uongo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mm.
Mungu si mwanadamu akasema uongo.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
So ni wakati wetu wa kurejeshewa kilichopotea. Chochote ambacho ni chetu na kilipotea, ni wakati wetu wa kurejeshewa.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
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 Sijui ni nini ambacho umepoteza, lakini mimi ninaamini ndani yangu kile ambacho nilipoteza ni wakati wangu wa kurejeshewa.
Yes.
Yes.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Leo hii kitu ambacho nilipoteza miaka ya nyuma ni wakati wangu wa kurejeshewa.
Amen.
Amen.
Sijui Mungu atatumia nani, sijui Mungu atatumia mbinu gani, lakini ninaamini lazima atanirejeshea.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hicho ambacho umepoteza utarejeshewa, kwa sababu this is a season of favor.
Mm. Amen.
Favor locates you. Favor remembers you. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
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 Mefiboseth amekaa huko Lodeba, hata ajui kama hata hakuwa na idea kama kuna siku ambayo atatoka huko, lakini siku ambayo ilifika Mungu akasema, enda mniletee huyo, enda mniletee huyo, huyo ni yeye ninataka.
Mm. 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 Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na
Amen.
Amen.
asubuhi ya leo mpendwa, nimekuja kukuambia kwamba ni wakati wako wa kukumbukwa tena.
Mm. Mm. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wengine wetu tumetafuta watoto kwa miaka mingi lakini hatupate.
Mm.
Asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe 22, ninasema kwamba ni wakati wa kurejeshewa.
Mm.
Chochote ambacho kilipotea ni wakati wetu wa kurejeshewa
In Jesus' name.
Mm.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haijalishi waganga na wachawi wanasema nini, lakini kile kitu ambacho mimi ninajua, Mungu akisema amesema.
Mm. Mm.
Haijalishi ni nini imefanyika, haijalishi ni mangapi watu wameongea, lakini kitu ambacho ninajua ni wakati wangu wa kukumbukwa, ni wakati wangu wa kurejeshewa tena.
Mm. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mm.
Sijui kama ni wakati wako wa kurejeshewa.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mimi ninaamini asubuhi ya leo ni wakati wangu wa kurejeshewa kile ambacho kilipotea.
Mm. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi imechukua miaka mingapi, lakini ni wakati wangu wa kurejeshewa tena.
Mm. Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Hallelujah. A season of favor.
Amen.
Favor ni wakati ambapo at least wewe uko na kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Mm.
Kuna wenye bado hawana hiyo kazi, wewe uko na mchumba, uko na watoto. Kuna wenye wanalia wapate hao watoto lakini hawapati.
Mm. Mm.
Kukuwa na hao watoto na huyo mume na hiyo kazi, hata hiyo biashara, hiyo ni favor kubwa sana.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Mm.
Amen.
Kuwa na uhai, afya njema, hiyo ni Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ni wengi ambao wanatamani Pastor Wilson hata wakuwe tu na afya tu kidogo tu, hata kama ni 1 hour na wapati, lakini at least wewe hakuna kiungo cha mwili wako ambacho kinauma hata kimoja.
Mm. Mm.
That is a favor.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na mchana wa leo nimekuja kunena na watu wa Kingdom Care, Kingdom Witness, kuwaambia kwamba it's your season of favor to be remembered again in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
It doesn't matter watu wa hii area wamesema nini kuhusu hili kanisa, lakini kitu ambacho ninajua ni wakati wenu wa kukumbukwa tena
Amen. Mm.
Yes.
Mm.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Simama tu kwa mguu wako kwa dakika mbili, simama kwa mguu wako kwa dakika mbili, tunapoenda kumwambia Bwana akaweze kutukumbuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Oh, Abba Father.
Asubuhi ya leo, fungua kinywa chako, ambia Bwana, asubuhi ya leo ninakataa maisha yangu kutembelea
Mashelazo bakatara bozite. Masheketereboneta.
Katika Lodeba. Baba, asubuhi ya leo afya yangu haitaingia Lodeba katika jina la Yesu Kristo.
Makayandorobozike. Ashera Zobahanderebezia. Almighty Father, Lodeba, oh Yahweh, maisha yangu haiko katika Lodeba, haitakaa huduma hii ya Baba.
My Father, asubuhi ya leo watoto wangu hawatakulia Lodeba katika jina la Yesu. My Father, my God, asubuhi ya leo huduma yangu Bwana haitakulia Lodeba katika jina la Yesu. Ni wakati wangu wa kukumbukwa, anikumbuke asubuhi ya leo, anikumbuke Bwana katika jina la Yesu, kama vile ulivyokumbuka Mefiboshethi Bwana, asubuhi ya leo anikumbuke Bwana katika jina la Yesu.
Oh Lord, this is the time, this is the hour. Abba Father, kwa kibali chako, Jehovah my Father, wewe tu Adonai, yeah Father, oh Lord, katika jina la Yesu, katuwezeshe Adonai, tuwezeshe Mfalme, oh Mtakatifu,
My Father, my God, wengine wetu Bwana tuliweza kukata tamaa katika huduma, tumekata tamaa ndani ya hii maisha, hatukaingia Lodeba. Asubuhi ya leo Bwana, hatukumbuke Bwana katika jina la Yesu, tukumbuke my Father katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, ambia Bwana kila maneno yote ambayo yalinenwa na wanadamu juu ya maisha yangu asubuhi ya leo, ndiyo ninafuta katika jina la Yesu kila matamshi yote ya wanadamu asubuhi ya leo, ndiyo ninafuta katika anga la kiroho, katika anga la kiasili, katika jina la Yesu, kila maneno yote ya wachawi na waganga juu ya ndoa yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, ndiyo ninavunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kumbuka madhabahu yako Redeemer, kumbuka Redeemer Father, the season of our Father, to be our season ya kukumbukwa Abba Father. Oh Lord, kuishi tumeishi Rabe katika Lodeba. Oh Mfalme, ukanikumbuke Abba Father, yawezekana Mfalme, Alana, the digital God, not to you, Abba Father. Oh Lord,
Maneno yote yaliyonenwa na waliokufa na walio hai juu ya maisha yangu, my Father, my God, ndiyo ninavunja katika jina la Yesu.
Father, Abba Father, yeah.
My Father, my God, katika jina la Yesu, kila kalenda ambayo waliniwekea asubuhi mchana wa leo, my Father, my God, ndiyo ninaifuta in the mighty name of Jesus.
Makaseketerebezike, Masherozobazia, Makayandolobozike. Oh Lord, nanena chochote Rabi, in the Kingdom Witness International Fellowship.
Kila mistari yote ambayo tuliwekewa ndani ya maisha yetu, my Father, my God, ndiyo ninavuka katika jina la Yesu.
Oh, Abba Father, wewe tu mfalme,
Mistari yote Bwana, in the mighty name of Jesus, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana.
wewe tu mtakatifu, Abba Father, remember us, Redeemer, have mercy, Lord, the favor, Lord,
In the mighty name of Jesus, Kingdom Witness, we need you. Kingdom Witness, oh Father, utukumbuke Bwana, utukumbuke Bwana, katika jina la Yesu. Let your favor locate us now. Let your favor locate us now. Let your favor locate us now. Let your favor locate our marriage. Let your favor locate our business. Let your favor locate our work. Let your favor locate our children. Let your favor locate our head. In the mighty name of Jesus, my Father, my God, huduma zetu zikakumbuke na wewe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus, my Father, my God, mchana wa leo ukakumbuka huyu mama, ukakumbuke huyu mzee ambaye aliingia Lodeba, ambaye alipoteza akaingia Lodeba, akumbuka Bwana.
Mfalme,
In the mighty name of Jesus. Kumbuka Bwana, kumbuka Kingdom Witness, oh Lord. Kumbuka Kingdom Witness, oh Lord. Kumbuka Kingdom Witness, oh Lord. In the mighty name of Jesus. Remember us, oh Lord. We need you, oh Lord. Ndani ya mji wa makao ukatukumbuke Bwana.